Timu inazidi kuangamia.
Tajiri yupo kwa juu pale, Mo Dewji anaangalia kwa chini namna hii. Mo Dewji anafanya
Yaani unaweza ukawa kiongozi una hela, una vision, lakini wewe sio kiongozi wa mpira.
Unamaanisha nini kiongozi wa mpira?
Tofauti na kama mpira huwezi kaa tu pembeni. Kama unatoa hela lakini sio unatoa maamuzi. Ukiangalia Young Africans kuna mtu mmoja tu anazungumza pale. Lakini Simba leo ameamka Magoli, ameongea. Kesho sijui Azim Dewji amezungumza, Mangungu atasema hivi try again, ataongea vile. Tofauti na Young Africans, akiongea engineer ameshaongea, anasikilizwa na kila kitu kinakuwa kimeishia pale. Lakini leo Mo atasema hiki, akija Mangungu atasema hiki, kwa hiyo inakuwa kama hamna umoja ndani ya timu, kitu ambacho kinawaangusha. Ya, umoja ndo kila kitu kwenye kufikia mafanikio au kufikia lengo la taasisi au kikundi husika. Yes.
Yeah, sasa mheshimiwa pale kwenye wale wajumbe wake pale ambao amewakabidhi bodi ya wakurugenzi anafanyika kuwabadilisha tu. Inawezekana hiyo ni mojawapo pia kati ya changamoto, au bado tunahitaji experience ya wale viongozi ambao wako kwenye ile bodi ya Simba pale.
Yani kinachofanyika Simba sijui nielezee vipi, lakini rotation ya viongozi ni wale wale, yani hakuna vision mpya. Yanga waliamua kufanya mabadiliko, akaingia yule engineer. Watu walikuwa wamjui.
Yeah.
Lakini leo Magoli alikuwa sijui mwenyekiti wa bodi, kesho anakuja kuwa katibu, sijui anatoka huyo. Yani hakuna damu mpya, yani ni wale wale. Kwa hiyo yani kama ni kirusi kinakuwa kinazunguka mule mule tena, hakiwezi kutoka. Kinakuwa kinazunguka mule mule ndani, kinazunguka mule mule ndani. Tunategemea tuone vitu vipya, tuone akili mpya, vijana sasa hivi, maana mpira unaendeshwa na vijana wengi sasa hivi. Tuone akili ya vijana, tuone yani watu wanabadilika kutoka sio tu mawazo yale yale ya mwaka 80 hadi leo yapo yale yale. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa pia ni sababu ya timu kutokufanya vizuri.
Vijana wapo wenye hayo mawazo mapya pale, unaona vijana, hii timu yako, timu ya Simba ina vijana kweli ambao wanaweza wakapeleka hicho ambacho unakisema pale?
Vijana wakosekani. Sitaki kuamini zaidi ya wananchi milioni 60 Tanzania wakosekana vijana wanaoipenda Simba na wenye akili ya uongozi, waliosoma uongozi, wenye mapenzi ya kweli na Simba. Wakosekana vijana kadhaa wa kuiongoza Simba Sports? Haiwezekani. Wapo. Kwani engineer ametokea wapi? Wanatokea huko huko. Kwa ni hivyo, wapo. Basi tu kutokuaminiana na kutokutaka kupeana riziki wenyewe wanasema.
Okay. Kitu kimoja cha mwisho tumalizie kwenye swala zima la usajili. Tuko kwenye dirisha la usajili hapa Januari hii, timu zinapata nafasi ya kufix pale ambapo wanaona walikosea kwenye dirisha kubwa la usajili.
Ndio.
Kwa upande wa Simba, Yanga tunaona washaanza na Allan Okello. Na tumesikia pia kuna tetesi za wachezaji baadhi kuondolewa kupelekwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuenda kurekebisha kiwango chao ili kama wataweza kurudi au wataondoka moja kwa moja.
Ndio.
Pale Unyamani ni sehemu gani ambayo unahisi inahitaji marekebisho makubwa ukizingatia kuna kocha mpya?
Kwa Unyamani kwa haraka haraka eneo la beki wa katikati unahitaji maboresho makubwa mno, kwa sababu mwanzo wa msimu Abdulrazak Hamza alipata majeraha makubwa, replacement yake haikufanyika kwa kiwango kinachotakiwa kwa sababu dirisha lilikuwa limeshafungwa. Upande wa fullback ya kushoto, upande anaocheza Anthony Mligo, pia kuondoka kwa kapteni Mohamed Hussein, pengo lake limekuwa ni gumu mno kuzibika. Kiungo mchezeshaji, nafasi aliyotoka Fabrice Luamba Ngoma imekuwa ni ngumu pia kuzibika. Alassane Kante anaingia na kutoka. Ya kiungo mshambuliaji pia Neo Maema anaingia na kutoka, yani sio kama watu walivyotarajia.
Sawa.
Ya kwa hiyo kipata beki mmoja katikati, beki wa kushoto na kiungo wa kushambulia na namba 8 wake.
Shambulia. Na namba 8 wao.
Kwa hiyo timu itakuwa ipo complete sana.
Lakini kwa dirisha hili unavyoona hapa, uwezekano wa kupata wachezaji wenye hizo quality unazozifikiria, kwa sababu pale wanatakiwa waje watu wenye top top quality, ile ni Simba. Pale unaona kuna uwezekano wa kupata wachezaji wa namna hiyo kwenye dirisha hili dogo la usajili?
Ya uwezekano upo, lakini kama ukiamua kuvunja benki, uwezekano upo ya. Ni ngumu mno timu ambazo wachezaji ukupata wachezaji ambao ni very good quality kwenye dirisha dogo, kwa sababu timu pia wanakuwa wanawahitaji kwa sababu msimu ndo upo katikati na unachanganya. Kwa hiyo kama ukitaka wachezaji wenye quality kubwa ndani ya dirisha dogo inabidi uvunje kweli benki. Umesikia Young Africans wametoa zaidi ya milioni 700 kwa Allan Okello.
Na alikuwa amebakisha mkataba miezi 6 tu.
Walikimbia wenzio.
Nasikia Simba sijui alipeleka milioni 200, sasa anapeleka milioni 200, wenzako anapeleka 600.
Basiara.
Yaani hiyo milioni 200 si kama ila maji.
Kwa mchezaji kama yule.
Kwa mchezaji kama Okello milioni 200, unaona watu wamepanda dau 700, watu wamechukua chapo wameondoka.
Kesi ni pesa.
Kesi nyepesi.
Haya bwana. Nini cha ziada unatamani kuongeza kwenye zima ya usajili ambacho
Cha ziada zaidi ni kuangalia style of play ya timu yako na wachezaji unaowachukua. So una style yako ya play ni tik taka, pass ndogo ndogo kama Simba Sports wenyewe Lunyas, afu unaenda kuchukua watu akiipata moja kizunga, akiipata ameweka tu.
kizunga ni
Yaani hiyo anoa kinu juani. Yaani ukiipata hiyo hivi tu wenyewe wanaita pila mtila hilo. Kwa hiyo mali inakuwa ikae chini. Kwa hiyo ni hata kwenye usajili wa makocha.
Yeah.
Yaani isije baadaye ukasema kocha acheze mchezo unaotaka. Ulifanya assessment nzuri ya kupata kocha ambaye anaendana na mfumo wako.
Sawa sawa.
Ya, unacheza mfumo wa pasi nyingi, unaenda kumleta Mourinho, anakaa nyuma anabutua mbele. Kwa hiyo inakuwa yani inabidi viongozi na management husika zifanye assessment ya kitu wanachokihitaji, ili isije kuwa kwamba hatukutaka hivi, kwa nini sasa mkufanya assessment mapema? Mnakuja kupata hasara kwenye kuvunja mikataba, mnapoteza pesa nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mnafanya vitu bila kufikiria. Yeah.
Kinachofanya Simba kwa sasa ifanye vizuri, shida inatokea wapi? Ni kwa wachezaji, ni kocha, ni viongozi? Tatizo kubwa ndani ya klabu ya Simba unaliona upande gani ambalo linawafanya Simba wanapitia wanachokipitia sasa hivi kwa miaka misimu takriban 4 hivi sasa? Speaking of usajili pia.
Ukiangalia ni ngumu zaidi kujua ya tatizo liko wapi, kwa sababu wachezaji wanaokuja Simba wanakotoka wanakuwa na viwango vikubwa sana.
Yeah. All right.
Makocha wanaokuja Simba wanapotoka wanakuwa na viwango vikubwa. Tumemleta Abdelhak Benchika akiwa ametoka kuchukua ubingwa wa shirikisho na pia akachukua ubingwa wa Super Cup, alimfunga Al Ahly akiwa na kikosi cha USM Alger.
Top top coach. Yeah. Yeah. Sawa.
Amekuja Fadlu Davids, amekuja sijui Robertinho. Ni makocha wenye profile kubwa, lakini wamekuja wachezaji pia wakubwa wazuri.
Yeah. Sahihi.
Inaonekana shida inaweza ikawa ipo kwenye uongozi, kwamba wanaweza kawa wameweka mipango yao vizuri, wamekuja wachezaji wazuri. Je, mazingira ya kufanyia kazi ni rafiki? Kama kiongozi hayuko rafiki na viongozi na makocha na wachezaji, itakuwa ni ngumu zaidi kwa hiyo timu kupata matokeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaonekana ni shida ipo kwenye uongozi zaidi kuliko huku chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uongozi ukiwa unstable, hata huku chini hakuwezi kuwa stable kabisa. Kwa hiyo inaonekana hapo viongozi wajitathmini, waone wanaipeleka wapi timu. Inazidi kuangamia, inazidi kuteketea.
Yeah.
Kila siku tunategemea mabadiliko, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Ya hapo Young Africans hata akitokea kiongozi wao akasema kila mtu aje uwanjani kitumbo wazi, watakuja.
Allan Okello, msajili mpya wa wananchi. Usiku wa manane watu wamesubiri tukio. Injinia amesema amewapa watu zawadi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Yanga wamepatia au wametoa boko?
Yani hiyo ni big tick, yani ni tiki kubwa kabisa. Usajili wa Starboy Allan Okello ni tick, ni mchezaji ambaye amesha prove, tumemwona kwenye michuano ya Chani, tumemwona kwenye AFCON, tumemwona akiwa na kikosi cha KCCA ya Uganda kabla hajaenda Uarabuni, baadaye akarudi Vipers.
Absolutely.
Ni bonge moja la mchezaji, very talented yani, yeah. Ni bonge moja la mchezaji.
Ni kwa ukiangalia kwa kikosi cha Yanga tunachokiona sasa hivi ni usajili, kuna nafasi yake pale au kuna yeye ataenda kukaa pale kumsubiria mtu aanze kwanza afu ndo anaingia, au ni ingizo la moja kwa moja kwenye timu?
Allan Okello Starboy ni ingizo la moja kwa moja kwenye timu. Unaenda kumtumia vizuri kwenye wingi ya kushoto ambapo alikuwa anacheza mara nyingi Celeste Kuwa au Edmund John. Kwa hiyo unaenda kupata balance ya timu kwenye upande wa kushoto, wing ya kulia ambapo anakuwa ana cut inside hivi, anaingia kama anakuwa anacheza kama kina Bukayo Saka au kina Mohamed Salah. Kwa hiyo ni ingizo zuri na ni ingizo la moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Young Africans.
Sawa sawa. Unamuongelea Allan Okello ambaye anatoka alikotoka akiwa na namba kubwa tu ya magoli, anakuja kwenye kikosi cha Yanga, ambacho anakuja kukiongeza specific kwenye kikosi cha Yanga ni nini ambacho kina Celeste ameshindwa kukifanya pale?
Allan Okello kitu kikubwa anachoenda kukiongeza Young Africans ni namba. Msimu uliopita akiwa na kikosi cha Vipers kwenye ligi kuu ya Uganda, Alikuwa ni top scorer.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo unaona ni namba zinaenda kuongezeka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo inakuwa inaongeza pia ushindani kwenye kikosi kwa sababu una mchezaji kama Pacome ambaye anakupa namba, mchezaji kama Max Nzengeli anakupa namba, mchezaji kama Allan Okello naye anaenda kukupa namba. Kwa hiyo namba ndo ambazo zinaamua mwisho wa msimu nani bingwa, nani amevuna nini, nani amevuna nini. Yes, yeah. Kwa hiyo Young Africans wameongeza quality ambayo moja kwa moja inaenda ku affect mchezo, kwa sababu Allan Okello ni mchezaji ambaye anaweza akakupa magoli, anaweza akakupa assist, pia anaweza akawa ni akatengeneza chance ambayo inaweza ikazalisha goli au ikazalisha movement ya kuelekea kupata goli.
Yeah. Kwa mashabiki wa Young Africans, usajili wa Allan Okello wote wamefurahi. Ni mashabiki wachache sana Young Africans ambao watakao hawajafurahia ambacho kimefanyika na engineer. Kwa upande wa mashabiki wa Simba ambao tetesi tangu zamani zilikuwa zinamwongelea kwamba Allan Okello atakuja Simba, lakini ameenda kutokea Yanga. Mashabiki wa upande wa Simba wamegawanyika pande mbili. Kuna mashabiki ambao wanasema alitakiwa aje kwetu, kuna mashabiki ambao wanasema bora ameenda Yanga. Wewe unasimama na mashabiki ambao wanasema nini?
Kilichotokea this time kwa Allan Okello ni tunasema kama ni marudio. Kinatokeaga mara nyingi zaidi. Unakuta Simba Sports wameanza kumapproach mchezaji mapema, lakini mwisho wa siku nasikia amesaini Young Africans. Yeah, ilianza kwa Max Nzengeli misimu kama mitatu nyuma, unaambiwa Simba alituma ofa lakini ikawa ndivyo sivyo. Musa Balakonte Simba alituma ofa ikawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni mwendelezo tu kwa Allan Okello kwenda Young Africans. Kuna baadhi ya mashabiki utasikia wanasema bora ameenda Yanga, ni labda Morris Abraham ni mzuri kuliko Allan Okello. Of course sijajua wanatumia kigezo gani kuelezea hicho kitu, lakini mi niko tofauti kidogo. Allan Okello anakupa namba, anakupa magoli, kitu ambacho ni ngumu sana Morris Abraham kukupa. Top scorer wa ligi kuu ya Uganda msimu uliopita, goli zaidi ya 20. Ni mchezaji ambaye kwenye chani kila mtu alimuona, mchezaji ambaye alikuwa na clutch moments zake na timu ya taifa ya Uganda. Kwenye AFCON pia tumeona kitu alichokifanya, japo sio kwa ukubwa zaidi kwa sababu Uganda walitoka hatua makundi, lakini ni mchezaji wa kiwango cha juu, ni mchezaji ambaye ni talented, ni mchezaji ambaye ni ana kipaji kikubwa cha hali ya juu. Kama kila kitu kikienda sawa, basi Young Africans itakuwa wamepata mali zaidi, ni dhahabu wameipata, ni zaidi ya mchezaji, yani wanapata mchezaji ambaye ni full package, mchezaji ambaye anaweza akadribble, akatake on mchezaji mmoja wa pili, akapiga mashuti ya mbali, akaassist, ni mzuri pia kwenye set pieces. Kwa hiyo ni Young Africans wamepata mchezaji ambaye ni very quality player.
Aliwanyima Uganda ushindi kwenye game yetu ya AFCON.
Yeah, inatokea kwa mchezaji alikosa mkwaju wa penalty. Yeah, inatokea tu kwa wachezaji. Hata leo tumeona Pacome amekosa penalty. Yeah, kwa hiyo inatokea kwa mchezaji kukosa penalty.
Kinachowafanya mashabiki wengine waseme kwamba bora Allan Okello ameenda Yanga. Kuna watu wanaamini kwamba Allan Okello, I mean Simba wanapoteza vipaji vya wachezaji na wana references za kutosha.
Ndio.
Wana wachezaji wengi ambao wanaamini kwamba wametoka walikotoka wakiwa wa moto. Wanafika pale Simba, wanafika Unyamani, msimu mmoja msimu miwili anapotea kabisa. Na references zipo nyingi. Hata wachezaji ambao wako sasa hivi kuna wadogo kina Peter Banda, sasa hivi kuna wachezaji wakubwa kina Mpanzu, kina Soa, kuna kina Shemaloni.
Ndio.
Shemaloni aliondoka hapa, aeleweki eleweki, sasa hivi anaanza timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kama kwenye timu ya Simba pale kuna namna vipaji vya wachezaji vinapotea. Nini shida hapo?
Timu ikiwa haifanyi vizuri ulimwenguni kote, timu ikiwa haipati matokeo, lazima kutakuwa na hiyo issue ya kwamba wachezaji wakienda timu fulani haifanyi vizuri. Hiyo ipo worldwide. Ukiangalia hata sasa hivi Manchester United kuna wachezaji walikuja wakiwa na viwango vikubwa mno, lakini kwa sababu timu haipati matokeo, timu haipati kile ambacho mashabiki wanakitaka, inaonekana kama vipaji vikubwa vinakufa wachezaji wakiwa pale. Tunaona ni wachezaji wengi sana wakitoka pale wakienda timu nyingine wanafanya vizuri, kina Scott McTominay tumeona wachezaji kina Rasmus Højlund wakiwepo pale, inaonekana kama wachezaji wenye quality ndogo, lakini wakitoka ya kwa hata upande wa Simba Sports tumeona kina Che Malone wako pale, wakitoka huko wanashine.
Na Højlund.
Yupo MC Alger sasa hivi, Leonel Ateba Mbida Simba Sports ame struggle, anafanya vizuri Libya.
Kabisa.
Baba Karisali naye Jessica Bale anafanya vizuri.
Kwa hiyo ni kipindi cha mpito ambacho Simba Sports wanakipitia, kila wanachokifanya kinaonekana kibaya. Sasa hivi hamna mtu wa Simba Sports akaongea kitu akaeleweka. Kwa hiyo kila ambacho Simba anachokifanya sasa hivi yani ni kibaya. Ya, tofauti na upande wa pili ambapo Young Africans hata akitokea kiongozi wao akasema kila mtu aje uwanjani kitumbo wazi, watakuja.
Sababu timu inafanya vizuri.
Kwa sababu timu inafanya vizuri na mashabiki wanataka furaha. Kama unawapa furaha watafanya chochote ambacho.
Sawa sawa.